Katika historia ya kupokezana kijiti cha urais nchini Malawi, Bingu Mutharika ndiye rais aliyekaa madarakani kwa kipindi kirefu zaidi kulinganishwa na wengine. Alitawala kwa jumla ya miaka 12 baada ya kushika hatamu mwaka 2004. Mwaka mmoja baada ya kuingia madarakani, yaani mwaka 2015, vimbwanga vikaanza kumkuta kiongozi huyo ambaye kwa sasa ni marehemu. Ilikuwa hivi. Mwaka 2005 kiongozi huyo ambaye makazi yake kama rais ni Ikulu Lilongwe, alilazimika kuhamisha virago vyake kwa kile kilichodaiwa kuwa mizimu yenye maumbo ya panya ilikuwa ikimsumbua. Wasaidizi wake walinukuliwa wakisema rais huyo wakati wa uhai wake akiwa katika kasri hilo alijisikia kama panya wakinyofoa ngozi yake mara tu anapozima taa, lakini mara tu awashapo taa huwa haoni kitu, jambo ambalo lilizidi kumpa hofu. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC, watumishi wa kanisa waliitwa kwa ajili ya kukemea mizimu hiyo. Japokuwa haikujulikana mahali alipokuwa akiishi kabla, tetesi zilivuma kuwa Mutharika alikuwa akiishi katika jumba la kifahari huko Mtunthama, takriban kilomita 100 kutoka katika jiji la Lilongwe. Hata hivyo, Mutharika alifafanua uamuzi wake wa kuishi katika jengo hilo lililokuwa likitumika na bunge kwa maelezo kuwa kimsingi jengo hilo limejengwa kwa hadhi ya makazi ya rais. Hata hivyo, mtangulizi wake aliyeingia madarakani mwaka 1994, Bakili Muluzi, aligoma kukaa katika jumba hilo kwa kile alichodai kuwa ni la kifahari kupitiliza. Muluzi aliamua kuishi katika jengo la kifahari la Sanjika lililopo katika mji mkuu wa kibiashara wa Blantyre. Kwa habari pamoja na vibweka mbalimbali vya watu maarufu yaani mastaa, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia mitandao yetu yote ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Naweka huko habari pamoja na matukio mbalimbali. Mimi ni Brown Jonas, asante.